Basi kiuheshimiwa kwanza. Kipengele chetu cha leo, kumbuka tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema University Student Christian. Okay. Tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema IJUE SIRI YA KUKUPA MAFANIKIO YA KIUCHUMI. Siri ya kwanza tuliangalia tukasema ni kuweka akiba, kuweka akiba. Kumbuka uko kwenye agano linalokutaka uwe na pesa, uwe tajiri. Na nilikwambia kwamba usipokuwa na pesa, hata nzi akidondoka kwenye nguo ukimfukuza anahisi mnacheza. Anatoka hapo kwenye mkono anakuja kichwani, anatoka kichwani anakuja kifuani, anahisi mnacheza. Kwa uko kwenye agano linalokutaka kuwa tajiri. Tukaangalia siri namba 2. Siri namba 2 walimu tulisema ni nini?
Gundua na utumie kipawa chako.
Gundua na utumie kipawa chako. Na nilikwambia kwamba kipawa ndio mtaji wa kwanza kabisa ambao Mungu ameweka ndani yako ukuwezeshe kufanikiwa kiuchumi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Okay. Leo na nilikufundisha namna ya kugundua kipawa chako, namna unavyotakiwa kuchochea kipawa chako na namna ambavyo unaweza kubadilisha kipawa chako kwa pesa. Sasa leo tunaingia kwenye jambo la ngapi? La tatu. Jambo la tatu, andika pesa. Andika hivyo hivyo, pesa. Siri ya tatu ya kukusaidia kufanikiwa kiuchumi ni neno pesa. Pesa inaweza kukusaidia kufanikiwa kiuchumi. Ticho umekaza sura ukaniangalia hivyo hivyo, sijakosea. Pesa. Sasa hilo neno la kwanza P, andika kwenda hivi, kutokea juu kwenda chini. Jambo la nne, pesa. Kwa tunaanza na neno P, P. Tunaanza na neno P, pesa, P. Pambana kutafuta fursa kwa bidii. Ndio neno la kwanza P kwenye pesa. Pesa ndio inatafuta pesa. Pambana kutafuta fursa kwa bidii. Siku zote ili uweze kupata pesa ni lazima uhakikishe kwamba unapambana kwa gharama yoyote uweze kupata fursa ya kukusaidia wewe kutengeneza pesa. Na hiyo fursa ni lazima ikushughulishe, ikushughulishe, manake ikusukume kuifanyia kazi ili uweze kutengeneza pesa. Kila fursa ambayo utaiona mbele yako, nyuma yake imebeba pesa. Na fursa zote mara nyingi huwa kwa sura ya nje huwa inaonekana kama tatizo au changamoto au uhitaji. Narudia tena, kwa sababu hapo ndipo fursa ilipo. Fursa zote mara nyingi kwenye ganda lake la nje huonekana kama tatizo, au sehemu nyingine inaweza ikaonekana kama changamoto, lakini pia sehemu nyingine inaweza kuonekana kama uhitaji. Kwa picha ya nje inakuwa hivyo, lakini ndani yake inakuwa imebeba kitu ambacho tunasema ni pesa. Ndani yake inakuwa imebeba pesa.
Sasa ili upate hizo pesa zilizobebwa na hilo cover la nje linaloitwa tatizo au linaloitwa changamoto au linaloitwa uhitaji, lazima ufanye kazi au utendee kazi hiyo fursa ili uweze kutengeneza pesa. Tunaenda sawa? Kwa lazima hiyo fursa, kwa sababu umeona, ikushughulishe kufanya kazi, kuitendea kazi. Kwa nini? Kwa sababu unapoitendea kazi, pale ndipo utakapopata faida ambayo tunaita pesa. Biblia inasema hivi, katika kila kazi, kwa sababu kila fursa lazima imshughulishe mtu kufanya kazi ili aweze kupata pesa. Katika kila kazi, Biblia inasema kwamba kuna faida. Kitabu cha Mithali 14 mstari wa 23. Kitabu cha Mithali 14 mstari wa 23. Mtumishi wa Mungu, tubandikie ubaoni. Leo maiti mko wengi, najua kwamba hamtaniangusha. Mithali 14 mstari wa 23. Naomba tufungue kwenye Biblia zetu ili tuweze kusoma sote kwa pamoja. Tufungue kwenye Biblia zetu Mithali 10. Tayari tumebandikiwa hapo mbele. Naomba wote kwa pamoja, macho huku mbele. 1, 2, 3. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Kuna watu ni wazuri kupiga mdomo, lakini si wazuri katika utendaji wa kazi. Sasa angalia, Biblia inasema hivi, katika kila kazi, katika kila kazi unapoitendea fursa yoyote kazi inayokuja mbele yako, unapoitendea kazi, lazima katika hiyo kazi upate faida, uone faida lazima. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amefunga kazi na faida. Ndio maana Biblia inasema asiyefanya kazi na asile, asiyefanya kazi na asile. Kwa nini? Kwa sababu katika kila kazi kuna faida. Biblia hiyo hiyo ndio inasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Maanake ukifanya kazi unatakiwa kula. Unatakiwa kula nini? Faida inayotokana na hiyo kazi ambayo umeifanya. Kwa hiyo unapoenda mtaani, finalist oye, finalist oye. Sema basi oye kizungu, sio unasema Kinyaturu ndugu yangu. Finalist oye. Sema kifinalist, finalist, finalist oye. Tunapoenda mtaani mwanangu, tunapoenda mtaani mwanangu, kapambane, piga kazi, usichague kazi. Ukikutana na mtu anayechagua kazi katika hatua za awali za kujitafuta, uwe na uhakika mtu wa namna hiyo kutoboa maisha itakuwa ngumu. Kwa hiyo tunapoenda mtaani, mbali na kwamba utatafuta kazi ya ualimu kwa sababu ni profession yako, lakini unachotakiwa kufanya kingine, hutakiwi kuchagua kazi. Pambana kufanya kazi ili uweze kufanikiwa, uweze kutoboa maisha. Nakumbuka wakati nimemuoa huyu mke wangu mpenzi Chibebi, wakati tunajitafuta mwanzo, ilikuwa tunakubaliana pamoja, twende tukapambane, tupige kazi, tutafute hela. Nimeenda kupiga zege na yeye nakumbuka kwamba alienda kufanya kazi, nafikiri na yeye ilikuwa ni asaidia fundi, mpaka jicho lake moja likapata shida. Mama watoto, hebu msaidieni Mike huyu Chibebi hapo aongee, atusaidie ushuhuda, atusaidie ushuhuda, angalau tujengeke. Na yeye amesoma ualimu, ni mwalimu, ni mwalimu, ni mwalimu. Teacher, zungumza mshikaji wangu, ambie watu hiyo siku ulienda kufanya kazi gani mpaka jicho likapata shida. Simama mshikaji wangu, simama basi Chibebi, tuone na maana. Simama mama. Simama kwa huku mbele kabisa tukuone hani. Darling, please sweetheart, come on.
Jamani, ndio tunawafundisha mahaba. Sweetheart, can you please give maushuhuda?
Bwana Yesu asifiwe.
Ulienda kufanya kazi gani ile siku, mshikaji wangu? Tuambie ukweli.
Tulikuwa tunasaidia fundi, lakini mimi nilikuwa nafanya kazi ya kusugua tangastoni kama mnazifahamu, ambazo zinakuwa watu nyumba nyingi ambazo ni za matajiri wanakuwa wanaweka chini na ukutani. Kwa hiyo zile tangastoni kabla hazijawekwa ukutani zinasuguliwa kwa kutumia chemical. Kwa hiyo wakati huo nikawa nasugua kwa siku nalipwa 7,000. Kwa hiyo unasugua zile tangastoni, hasa chemical ikawa imeingia jichoni.
Asante sana Chibero. Kwa siku buku 7. Bibi wangu alikutesa chumbani. Mashine hii hapa ilivyo mpya mpya namna hii, ilienda kusugua tangastoni. Sugua tangastoni ili kwa siku atengeneze shilingi 7,000. Shilingi 7,000. Wakati huo amesoma, sio kwamba hajasoma, amesoma. Lakini tulichokuwa tunatafuta ni nini? Ilikuwa tunapambana kujitafuta, kujitafuta. Nakumbuka mimi, anaweza akawapa ushuhuda. Nakumbuka mimi kuna wakati niliajiriwa nikawa askari. Na kuwa askari sio kwamba nilikuwa tu askari. Nilienda nikapiga kozi, nikamaliza kupiga kozi darasani kabisa. Na nje pia tulienda tukafundishwa mazoezi, kuruka mageti ya watu, kupigana na watu. Na nilifanya hiyo kozi ya Arusha, na hiyo kampuni ilikuwa Arusha wakati huo, nilikuwa Arusha. Nikapiga hiyo kozi namna hiyo, na nilikuwa nimesoma mshikaji wangu. Nikapiga hiyo kozi, nikamaliza kupiga kozi, tukafundishwa kupigana, kufanya nini, kulinda, kufanya nini, tukafundishwa vyote. Nikaenda kwenye lindo, si unakumbuka mama? Nikaenda kwenye lindo, nikawa nalinda usiku, ni askari mchana na hubiri injili, lakini usiku naenda kulinda mshikaji wangu, naenda kulinda, naenda kulinda. Nakumbuka kuna lindo moja nilienda, nilikuwa nalinda kwenye kampuni moja ya kutengeneza nondo, iko pale Arusha, inaitwa Bansa, karibia na Kisomo. Kwenye hiyo kampuni watu waliokuwa wanafanya kazi ya kutengeneza hizo nondo, wengi walikuwa wezi. Kwa kila askari anayepangwa pale, ni bahati sana utoke bila kupigwa nondo ya kichwa. Nikapangiwa lile lindo kwa sababu naonekana mrefu giant giant. Nilipoenda kwenye lile lindo nikasema kwamba ukijifanya kiherehere unaweza ukafa. Nikatafuta gari moja bovu bovu. Wakati huo nilikuwa trained kutumia na mbwa. Kwa hiyo nilikuwa na mbwa. Si mnawafahamu wa mbwa ambao wako trained. Kwa hiyo natembea nao. Kwa hiyo naenda namweka mbwa, nafunga ule mnyororo wa mbwa kwenye mguu wangu, kwenye buti mguuni. Alafu mimi naingia kwenye gari. Navuta. Wakati huo nimemwacha wa getini. Sasa kwa sababu kila askari alikuwa anaogopa, mimi nikaamua kuchagua upande ambao ni mgumu wa kufanya patrol. Kufanya patrol manake usiku kucha unatembea tembea tu kuangalia nondo isije ikarushwa kwenye ukuta kutoka nje. Kwa hiyo wengi walikuwa wanang'ang'ania pale getini. Sasa na mimi nilikuwa nikienda patrol, natumia ile andiko linalosema kwamba Bwana asipoulinda mji, walindao wanakesha bure. Nikiingia kwenye lile gari, navalisha mkanda wa mbwa kwenye mguu, alafu mimi napanda kwenye gari, mguu mmoja unakuwa umening'inia kwa chini kwa nje, napiga usingizi we. Kuna mida ya kubonyeza alama. Sitakaa nisahau hiyo siku Nilisahau kwenda kubonyeza alama, maana mchana niliombea watu wengi nikawa nimechoka sana. Nikaja kushtuka karibia saa 10 alfajiri, natafutwa, inasemekana nimepotea. Askari kapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Nilivyokuja kupatikana niko na mbwa pale, nikatoka naulizwa nini? Nasema afande, kazi ilikuwa nzito, mambo yalikuwa mazito, ndio maana nilishindwa kuja kubonyeza alama. Majamaa walinibana kweli kweli, lakini sikubanwa na chochote, nilibanwa na usingizi mwanangu. Nilibanwa na usingizi mwanangu. Kwa hiyo tulipambana kutafuta hela, tulipambana. Baadaye nikaja nikaona kazi ngumu, baada ya kupangiwa lindo la kwa Muhindi. Huyo Muhindi kwa sababu mimi ni askari, akawa ananituma kwenda kumchukulia bia, kwenda kumchukulia na sigara. Nikavua nguo, nikatoroka, nikaacha kazi. Nikaacha kazi. Kwa hiyo nikatafutwa, wadhamini wangu wakakamatwa, Chibebi akarudisha nguo za watu, akaenda kuniombea msamaha. Kwa hiyo nikawa nimesamehewa, kazi ikaishia pale Alindo. Nimeshona viatu. Nimeshona viatu. Nimeshona viatu vibaya sana. Tena hiyo ni miongoni mwa kazi ambayo niliifanya kwa muda mrefu, kushona viatu. Nimeshona viatu mpaka leo hii kwenye hichi kidole kimoja nina alama kubwa ambayo sindano wanaoshona viatu wanafahamu. Wakati nachomeka sindano kwenye kiatu ikawa imeingia, kwa sababu nilikuwa nategea nikamate uzi vizuri, ikaingia ikanasa na kidole. Na sindano ya viatu si unajua inavuta namna hii, kwa hiyo ukivuta ikachomoka na nyama tasi. Lakini maisha yakaendelea, tukawa tunatafuta hela namna hiyo, tunatafuta hela, unashona viatu. Kuna siku nikaenda nikawa kondakta, mama watoto. Mara ngapi nilienda kufanya ile kazi ya kuwa kondakta? Mara mbili. Mara mbili. Baba Paroko, hujawahi kusikia hiyo story baba? Nilikuwa kondakta mara mbili, kazi ikanishinda. Nikawa kameramani. Yaani nasema ukweli, niko kwenye madhabahu ya Mungu, niko kwenye madhabahu ya Mungu, nashika Biblia. Nimekuwa kameramani kabla ya kumpata huyu Chibebi, pamoja na kwamba nilienda kumwombea, nimewahi kuwa kameramani wake. Muulizeni hapa. Kwa kabla ya kumpata, kumwambia bebi nimezama pendoni, nilianza kuwa kameramani wake. Nilikuwa kameramani wake na nilikuwa mtumishi wake wa kumwombea. Pamoja na kuwa mtumishi wake, nilikuwa kameramani wake. Moja ya kitu ambacho mwanamke alifanya akaniteka, alinipikia tambi. Mimi ni Mmasai, alinipikia tambi ambayo sijawahi kula toka nimezaliwa, ikawekwa sukari pale pale. Alikamata moyo wangu namna hii, hivi hivi, nikazama pendoni, nikazama pendoni, nikazama pendoni. Alikuwa Mkatoliki. Sasa hivi ni KKT. Nilivyomuoa, kwa sababu nyumbani tulikuwa hatuli wali na tambi mara nyingi, nikawa namwambia kila siku pika tambi, ukibadilisha wali, natafuta hela mimi, tambi wali, tambi wali, tambi wali. Tambi ikanikinai, lakini wali mpaka leo sijakinai. Hata jana nimegonga wali. Lakini nimepitia kwenye maisha hayo yote, nawaambia ukweli wa maisha yangu ili angalau ikupe motisha. Juzi niliwaambia tulikuwaga tunapika mandazi na mke wangu, na kabla ya kumwoa nimepika mandazi sana kuuza. Nimewahi kuajiriwa kwenye kiwanda cha kutengeneza zile neti ambazo huwa zinagawiwa bure kwa wajawazito. Kama umewahi kuwa mjamzito unajua zile ngumu. Niliajiriwa kwenye hicho kiwanda kama karani, alafu Chibebi akaajiriwa. Yule muhindi sijui alimpenda Chibebi, akapewa cheo, akawa karani mkuu, kwa hiyo akawa bosi wangu. Yeye ndo ananipangia shifti ya kuingia kazini kama ni usiku au asubuhi, alafu yeye ndo anakagua kazi yangu.
Sitakaa nisahau. Alinikuta nimezama kwenye uwepo wa Bwana, nasoma Biblia. Wakati huo bado hatujaoana. Nasoma Biblia, nimezama nasoma Biblia. Biblia siruhusiwi kuingia nazo, lakini niliingia na kiagano jipya mfukoni. Nasoma Biblia. Nimefanya kazi lakini sikumaliza kazi zangu. Alikuja akaniambia, Lembalai, hauko serious na kazi. Kuna muda wa kusoma Biblia, kuna muda wa kufanya kazi, lakini hiyo muda wote unasoma Biblia. Akaninyang'anya ile Biblia, akaniambia leo hutoki kazini bila kumaliza kazi. Alafu akamwacha supervisor akasema, huyu jamaa asitoke kazini bila kumaliza kazi. Mwanangu, nilipambana. Baadaye akaja kukagua kazi tena, nikawa namwangalia namna hii, nimegeuza jicho. Akasema, da, unatia huruma wewe nawe, lete nikusaidie. Akashika akaanza kunisaidia mwenyewe. Baadaye tukatoka kazini. Alininyoosha ile Biblia, sikuona ameweka wapi, ameweka wapi. Nikaja kuona huko mwishoni, sio siku hiyo hiyo, baada ya kipindi fulani ndo akaja kuniambia, sasa hivi nimeona una nidhamu na kazi, Biblia yako iko hapo chini ya hayo mafaili nilificha hapa hapa kwenye meza yako. Lakini alininyoosha. Nachotaka nikuonyeshe ni kwamba ili kufikia mafanikio hutakiwi kuchagua kazi. Pambana, tafuta fursa, ifanyie kazi. Nimekwambia kila fursa kwa nje huwa inaonekana kama tatizo, inaonekana kama uhitaji, inaonekana kama changamoto, lakini ndani yake imebeba pesa, imebeba pesa. Kwa lazima uifanyie kazi ili uone faida na upate hizo pesa. Okay. Ili upate fursa mara kwa mara, lazima uzingatie mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, kumbuka tuko hapo hapo kwenye hatua ya kupambana. Jambo la kwanza,